Injinia Hersi Said huyo akizungumza na chombo kimoja cha habari alipofanya interview, na moja kati ya maswali ambayo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na kauli za watu ambazo wanazungumzia usajili wa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kunako kikosi cha wananchi Young Africans, na kusema kwamba watu wengi wanadai kwamba Chama ni mzee, lakini Engineer Hersi Said ameweza kuwajibu watu hao wanaodai kwamba Chama ni mzee, na akasema kwamba hakuna timu ambayo ilikuwa haihitaji kuwa na mchezaji aina ya Chama, hata alikotoka hawajamwacha kwa kupenda, kwa sababu yote yanayozungumzwa ni maneno ya mkosaji kwa upande wake, kwa sababu anaamini katika ubora wa Clatous Chota Chama na atakuja kufanya vitu vingi zaidi kunako kikosi cha Yanga. Lakini moja pia ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube, nini atakuja kukifanya kutokana na namna ambavyo Prince Dube mara nyingi alipokuwa katika kikosi cha Azam FC, moja ya kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua ni kuwa na majeraha ambayo yanamweka nje kwa muda mrefu. Engineer Hersi Said amefunguka na kuweka wazi kwamba Prince Dube ni moja kati ya wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana, na ndio maana amesajiliwa kunako kikosi cha Yanga na wana matumaini makubwa kwa upande wake, kwa sababu atakuja kuonesha kitu kikubwa zaidi. Na yeye amezungumza kwamba Prince Dube asipofunga mabao 20 kunako msimu huu wa 2024 2025 akiwa na jezi ya Yanga atakuwa anaikosea klabu ya Yanga, kwa sababu yeye Engineer Hersi Said anaamini katika uwezo wa Prince Dube pamoja na aina ya wachezaji ambao yuko nao anacheza nao wanaweza kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kufunga magoli hayo 20 kunako msimu 2024 2025. Ndio imani ya Engineer Hersi Said akizungumza kuhusiana na Chama, lakini pia Prince Dube. Tunajua kwamba haya ni maingizo mapya kunako dirisha kubwa la usajili ambalo limekwisha kufungwa kwa upande wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hivyo ndio maingizo mapya kwa upande wa Yanga, na wote usajili umefanyika kwa sababu kuna kitu ambacho wamekiona kwa hawa wachezaji ambacho wanaamini kitaleta matokeo makubwa kwa upande wao. Maoni yako tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.